Turudie tuseme habari ambazo zinaendelea kutufikia kwa muda huu, ambako hawa ndugu zetu wanasema amakuru atariho ivumbi, habari mbichi kabisa. Mwaramutse mwese Banyamurenge aho muri hose, reka tubabwire Kigali iduhemukiye mu gihe isize dufite amarira menshi yo kubura ubwoko bwacu. Ku by'ukuri twarabeshwe bikomeye. Acha tuwasalimu Banyamulenge popote mulipo na tuwaambie ya kwamba Kigali imetudanganya na tuacha tukiwa na majonzi makubwa ya kupoteza kabila letu. Kwa kweli, acha tuwaambie tumedanganywa zaidi. Wanasema hapa Kigali imeita hapo juzi ndugu yetu Nangaa ambaye msaliti mkubwa criminel na huyu mtusi Nyarugabo walienda hapo Gisenyi ambapo walizungumuza, walikuwa na nani. Kigali imeonyesha ya kwamba wao hawana tena namna ya kuendelea kuwasaidia kwa kuwa Felix Tshisekedi anaendelea kuonekana kama vile kikwazo kabambe ambacho kimekuwa kati yao na Trump. Trump amekwisha kuwageukia zaidi na anaonekana ya kuwa anaanza kuwakamatia hatua ambayo sio nzuri, na wao wamesema hakuna gisi tena waendelee kusapoti M23. Hapa chini ndakwenda nasoma vimoya na vingine na tafsiri tu. Ku Banyamurenge niho mvuga cyane. Kigali yasabye Nyarugabo kwemera kuba umuyobozi w'icyama gisha cyitirwa Abanyamurenge. Hapa ni kusema Kigali imeomba kwa Nyarugabo aunde chama kipya ambacho kitadefendre Wanyamulenge. Hicho chama akaba aricho bakoresha mu gushaka imishirano na leta, imishikirano bari imishikirano ndio kaandika imishikirano na leta. Bakomeje kwiyunga kuri chama basa n'abavukanye hagati batumvikanye hagati na Nangaa na Makenga na Nyarugabo. Kigali ibategeka kuja kuciga hagati yabo. Sasa hapa wanasema eti wakasema huyu ndugu aendelee, huyu Nyarugabo huyu criminel anasema eti naye aunde chama kitu ambacho kitawafanana kama wamekorogana na Nangaa, ndicho chama ambacho watasapoti na hicho chama ndicho waendelee kunegosie nacho kiingie kwenye serikali. Serikali watazungumza na serikali kupitia chama hicho. Haya, na ni hapo peut-être Rwanda inaweza ikawasapoti kupitia chama kipya ambacho kitakuwa hapo. Wakati Nyarugabo alisimama akasema ndio anapaswa kufanya, Kanyiki naye akasema hapana, mie njo naongoza chama ambacho kinaongoza Wanyamulenge wote ambacho kinaitwa MRDP, kandi chama gikwiriye kuba niko guhamagara bakaita sasa niko guhamagara Ruberwa. Ruberwa nawe niko kubatuka ababwira ko bakwiriye gushaka uko bikora, uko bikura mu buryo ibibazo biba. Ababwira ko Amerika imaze gufata ikibazo cya Kongo kandi Amerika ifite umushinga wo guhangana n'umutwe wose uzavuka muri Kongo. Ruberwa ababwira ko Amerika igiye gushora imishinga muri Kongo, rero bitandukane n'iyo migambi barimo. Wakati tunasoma ni lugha ambayo hatuzoei, lakini wakasema hivi Wakati wali nani Kanyiki na nani alidéclarer Kanyiki akasema mimi ndio kiongozi wa MRDP ambaye anaongoza hawa wa Twirwaneho. Kwa nini Nyarugabo naye aingie alete chama kipya? Wakaita Ruberwa. Ruberwa akaambia hapana, ni mpasho mujitenge na hayo yote, kwani mtafute kitu kimoja ambacho kitawafanya mjitenge na hayo yote, mkaende muongeze na gouvernement. Kwa hiyo Amerika imeshakamata azimio ya kupiga kila groupe arme yoyote ambayo itakayopatikana kwenye Kongo, izaliwe leo, iwe ya jana, iwe ya juzi. Kwa kweli na wasihi mimi Ruberwa, mujitenge na hayo na hizo zamiri na hiyo mawazo. Huyo alikuwa Ruberwa akiwaambia hivyo. Kanyiki niko kubwira Sematama, Sematama nawe ahamagara Nyarugabo, Nyarugabo nawe niko kubwira Sematama ko Kanyiki arimwo kugambana. Ni kusema Kanyiki akamuita Sematama, Sematama akamuita Nyarugabo, Nyarugabo akasema nani Kanyiki iko naenda kwenye politiki mbaya, iko nafanizia imigambi mibi, iko arimwo Kanyiki arimwo kugambana, ari mu migambi idakwiriye. Kanyiki yaje guhamagara Kamasa hamwe na Mitabu, ababwira ko bakwiriye gushaka ko bitandukanya na Sematama. Bamara kwitandukanya na Sematama, Kanyiki akabona ko avuga na FARDC yiyunga ku muzarendo, ashaka uko leta yamwakira agakorana ibiganiro na leta. Eti Kanyiki akasema mimi nataka sasa nikaite nani, akaita nani huyu ambaye ni msemaji wao akakapeti Kamasa Ndakize na Colonel Mitabu ambaye alitoka kwenye government ya Congo. Etawaambia waangalie namna watajitenga na Twirwaneho, wacréer vingine vyao, wajiunge, wawe saa vile ni wao wanataka défendre Kabila, wawe saa vile wazalendo. Kwa hiyo naye ataangalia gisa ataongea na FARDC wamkamata saa vile mzalendo, kwa kuwa leta, kwa kuangalia gisi leta itamukamata wakati wa mazungumuzo. Mambo nakuwa matata. Amakuru twahawe nuko Kanyiki arimwo kuvugana na Nyamusaraba ndetse na Sebakiyana, nubwo bakomeje kumwima amatwi. Umwe muri abo bayobozi bavuga ko batamushaka. Habari ambazo tunazo kwa sasa ni wao wanasema, ni wao wanaongea, niko na tafsiri message tunazo kwa sasa ni kusema Kanyiki anaendelea kuongea na nani na Nyamusaraba. Nyamusaraba ni ambaye alipinga hii mbinu zao. Nyamusaraba ni mzalendo wa Kinyamulenge ambaye alipinga hizo mbinu. Kamasa huyu nani Kanyike kaanza waita kusema wazungumuze kusudi wajiunge, akuye ngambo yao na wale wa Kamasa na wa Mitabu, waangalie namuna wataunda ile kimoja ya Nyamusaraba ya Gumino. Gumino haikuwake Mtwirwaneho, Twirwaneho ndio napiganisha gouvernement, Gumino inaunga gouvernement mkono. Ndo hivyo mambo iko motomoto kwa ngambo ya wenzetu. Sematama yaje gufata Kamasa na Ndori na Mitabo ubu baravuzwe bikaba byateye uruhagararo ku Banyamurenge. Kuri ubu Kanyiki na Nyarugabo ntibarimo kumvikana bitewe na Kigali isa Niyabasezereye. Wakati huyu Kanyiki Sematama akaita Ndori na Mitabu, unasikia kisa wanachezana kabumbu. Kanyiki alimuita, alita nani, Sematama naye akaita Ndori. Ndori ni mtu anatumika na huyu mwingine anajiita wa nani, nani nitoka kumsema huyu mwingine wa Gumino ya Musaraba. Sematama naye akamuita akasema, eba ndugwe tuangalie. Na kwa sasa Nyarugabo na mwenzake Kanyiki hawapatani kwa kuwa Kigali ili wapatia bye bye. Banasema Kanyiki na Nyarugabo tibarimwo bumvikana kumvikana bitewe na Kigali isa n'iyabasezere. Kanyiki na Nyarugabo hawaelewani kwa sababu Kigali iko sawa imewapa bye bye. Kigali imaze kumenya ko Nyarugabo tarimo kumvikana na Kanyiki, niko kubwira za ngabo zari zazamutse ruguru, bazitegeka kumanuka. Ubu izo ngabo nuko zimwe zimaze kugera i Bukavu. Asema Kigali ambako walipoona ya kwamba Kanyiki ambaye anaongoza M23 na huyu mwenye anataka unda chama kipya Nyarugabo kusudi wakazungumza na gouvernement. Kwa hiyo mama we. Kwa hiyo ikaamua hawa wasoda wake walikuwa washapanda huko yulu waanze kushuka, na kwa sasa wamoja wao washapatikana, wanapatikana Bukavu. Narudilia paragrafu ile. Kigali imaze kumenya yuko Kigali wakati ilijua hivyo Nyarugabo atarimwo kumvikana na Kanyiki, niko kubwira za ngabo zari zazamutse ruguru kuzitegeka kumanuka. Ubu izo ngabo nuko zimwe zimaze kugera i Bukavu. Kigali wakati imesikia Nyarugabo haikuwa nasikilizana na Kanyiki, na ni hivyo alisema wasoda wangu mrudie, mtoke Minembwe na mshuke. Na zimoja kati za jeshi za Rwanda zinapatikana pa Bukavu. Kuri ubwo turimwo twibaza ese iki kibazo kirakemuka gute mu gihe Abarundi bazamutse mu misozi bagiye gushaka MRDP kandi bayita M23. Kwa sasa wanaweza jiuliza hii tatizo itabaisha kwa namna gani, kwa kuwa Warundi wamepanda wa mingi kwa vilima mirefu kutafuta grupu wanaita MRDP na Red Tabara na hao wa FNL za Bambema, ambako kabisa MRDP ya kwao inaitwa kwa sasa M23. Sasa vitakuwa namna gani? Hii shida itawatoka hako namna gani? Akajiuliza tena swali, ese turatabarwa nande? Tutasaidiwa na nani? Tutasaidiwa na nani? Ese Kanyiki na Nyarugabo ibo baratuha barakura hehe ubutabazi mu gihe Kigali yasezereye M23 AFC? Wanasema Kanyiki na Nyarugabo ebo watatoa sasa usaidizi wapi wakati Kigali imesha kuwapa bye bye M23 na AFC? Ngayo makuru dufite ku Banyamurenge, murakoze. Hizo ndizo habari ambazo tuko nazo kwa Wanyamulenge. Asante wandugu, hii ni habari ambayo nilikuwa natafsiri tu. Mimi vimoja wanaweza vikanishinda, lakini najaribu kuonesha Wakongomani nini ambacho kinapita kukaza wenzetu, nini ambazo zinapita kwa haya mambo ambayo wanaendelea kupambania wenzetu huko mperte de vitesse.
Tunawapa wazalendo courage, FARDC courage, Wakongomani wote courage, tupambanie nchi. Ingawa ndugu zetu walipewa uraia wa Kongo wakaudharau, wakapenda walete mambo ya vurugu kwenye nchi ambayo imewalea, imewapa maziwa. Poleni sana, poleni sana, mujirudie. Na mkijirudia mwende mdepose silaha kwa serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo ni mzazi, tawarumia mkidepose silaha, mwende mkazi za kulima na kufuga. Ila wakifika huko Minembwe hawatafuti raia, raia iwe kimya, msifanye mambo mliyofanya huko Uvira. Huko Uvira tunaposikia mlibeba raia mkawaache. Audio hii ya dakika 16 mtaifata kwa makini.